Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu guys, TikTok umewaka moto kweli kweli. Ukisikiza maneno ya TikTok vijana wanavyopanga kweli, mpaka mwili unakusisimka, unaogopa mwenyewe, unaogopa. Vijana sasa hivi wameng'ang'ania bana, sisi tunafanya vyovyote itakavyokuwa, lazima tuipindue hii silaha. Yaani wanapanga mambo ambayo ukiyasikiliza wewe mwenyewe unaogopa. Guys, niko na video kadhaa za vijana wanavyopanga, wanavyoongea na maneno yao yanavyotisha.
Yaeleweke. Jambo la kwanza ni kwamba ICC haina chombo cha ukamataji. Kwa hiyo inategemea nchi wanachama au nchi husika, kwa mfano kama Tanzania, ifanye ukamataji. Sasa swali nawauliza rhetorical ni kwamba je, ni nani ambaye yupo Tanzania awe Muliro au JWTZ wanaweza kumkamata Samia sasa hivi? Jibu ni hapana, hayupo. Lakini kitu cha pili ni kwamba sheria hii wakati inatengenezwa ikasema hii ni, yani ni mahakama. Kwa hiyo wakasema kwamba kila mtuhumiwa atalindwa na haki sawa, yani atakuwa na haki pamoja ni mtuhumiwa, yani lazima atakuwa na haki ya kujitetea, lakini atalindwa. Maana yake ni kwamba kunatakiwa kuwe na ushahidi wa kutosha ili mtuhumiwa huyu aweze kukutwa na hatia. Sasa mmeona kuna watu ambao kuna hii tume ambayo inakusanya nani haya maoni, watu wakienda kupeleka ushahidi, kuna wengine mnaona wanatekwa, kuna vidhibiti ambavyo vinaharibiwa sasa hivi. Kwa hiyo hii inaweza kutufikisha ikawa kama kwenye kesi ya kina Ruto, tulivyoona kabisa kwamba ile kesi ilifutwa mwaka 2016 baada ya kuona kwamba ushahidi haukuwa kutosha. Kwa nini ushahidi haukuwa wa kutosha? Ni kwa sababu kuna wale mashahidi walikuwa wamepotezwa, lakini ushahidi mwingi sana ambao ulikuwa umevurugika. Sasa kwa sababu hawa watu sasa hivi wana nguvu, haya mambo yanaweza yakatokea kwamba hakuna mtu wa kukamata au wa kuwakamata, lakini pia kwa sababu wana nguvu sasa hivi bado wanaweza kuharibu ushahidi. Kwa hiyo kaka Mwaipaya na mnaonisikiliza sasa hivi, kwa sasa hivi kinachofanyika ni preliminary investigation, I mean examination investigation ya ule ushahidi wa awali ambao umeletwa, lakini baadaye kutakuwa na pre-trial chamber ambayo inakuwa na majaji watatu. Hawa ndio watasikiliza, wataangalia nani hayo malalamiko kutoka kwenye hiyo office ya prosecutor, alafu wao ndio wanatoa arrest warrant. Alafu hiyo arrest warrant ndio inatoa kwa nchi wanachama, lakini pia kwa Tanzania. Huu utaratibu unachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo mpaka kwa mfano hata kama tuseme kwamba umepatikana uwezekano labda Samia na wengine wamekamatwa, wamepelekwa kwenye hiyo nani detention facility ya The Hague, bado kwenye ile court proceedings, yani wakati wa trial kuna process inaweza ikachukua miaka, kuna steps, kuna first appearance, kuna confirmation ya charges, kuna trial, kuna appeal, kuna sentence na vile vile nani reparation. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba katika hatua ya kwanza kama first appearance na confirmation of charge itachukua miezi. Kwa hiyo ninachokisema hapa ni kwamba sawa, au tushukuru kwamba kuna watu wamepeleka malalamiko huko, labda hata tupushi kwamba kesi ifunguliwe, lakini kama wananchi na jukumu kubwa la kuweza kuwaondoa hawa, yani tusitegemee sana hiyo kesi, na kama nilivyosema inaweza kapita miaka 10 au 20 huyu mtu hajakamatwa, kama tu bado atakuwa na nguvu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba tuweze kuua nguvu zao hapa ili kuwe na uwezekano wa kukamatwa na kufikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Shukran sana.
Asante. Social, wakati unaendelea na watu wako wa Discord, naomba One Love, One Love mpandishe Tito.
Kwa maelezo.
One Love, One Love.
Hata mimi naweza kumpandisha lakini sioni request yake.
Abe.
Ah, Kaka Tito. Watu wamejaa hapa juu, shusheni mtu ili muweze kumpandisha. Kaka Tito, omba request, ni wakili ambaye anasimamia kesi yuko ICC. Mpandisheni Tito eh. Social, endelea na watu wako wa Discord.
Nani anataka kupanda?
Tito, Tito, Tito. Tito, comment hapo akuone.
Watu wa Discord.
Nimpandishe nani?
Social, endelea na watu wako wa Discord. Tito, Tito, Tito. Tito, comment hapo.
Discord.
Anaitwa Tito Magoti ndani One Love. Anaitwa Tito Magoti. Kaka Tito Magoti, comment kwenye comment hapo tafadhali. Comment nyingi tu akuone.
Angetuma request tena kama alituma labda mara ya kwanza angerudia tena.
Basi sawa.
Ambaye.
Atume request.
Ndani ya
One Love zima mic.
Nimeshampandisha tayari.
Wiki kama moja alinitumia message
One Love, zima mic yako tafadhali. Na Tito, zimeni mic zenu.
ile kesi wakasema wataanza kuisoma tarehe 20 Januari mpaka tarehe 20 Februari kwa taarifa aliyoniambia. Lakini vile vile alikuta kuna mambo kidogo sivyo ndivyo, sijui ndio tuseme hivyo. Kuna watu walikuwa wamepelekwa kule kama si kama kutetea, si kama kujua namna gani walifanya. Maanake mojawapo kuna tetesi za huyu rais mstaafu wa Kenya, na kuna ujumbe ulienda kule wa watu 20. Sasa haijajulikana walienda kufanya nini, na mmojawapo akisemekana akiwemo huyo rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, kwa kutaka kujua walifanya fanyaje mpaka mambo yao yalifutwa. Sasa kuna hiyo tetesi, hiyo ni habari ambayo niliipata kwa Abil ambaye naye ni mmoja katika watu ambao wa karibu pale na ni mmoja katika watu waliokula kiapo. Kwa hiyo alivyosema yeye tarehe 20 itaanza kusomwa. Sasa tusubiri kama itakuwa ni kweli au sivyo mpaka hiyo Februari 20. Yangu ni hayo tu, sijui kama nimesikika, sababu sijajua kutumia vizuri huu mtandao, maanake mara simu inazima, hata sielewi, na wengine si inafanya hivyo, lakini nakuwa nasikia, lakini huku imezima.
One Love,
Anyway,
One Love,
Unasikika?
Nasikika vizuri tu Kasamba.
Okay.
Posa.
One Love.
Okay, ni hivyo tu, mimi nimechangia hivyo tu, inatosha.
Kwa upande wako
Kuna wakili yuko hapa Tito anaweza akatupatia taarifa muhimu kuhusu ICC.
ni
Amepanda hapa, msikilizeni kwanza kabla tujasonga mbele.
kutoka Clubhouse, kuomba na wewe ufungue mic yako uzungumze.
Asante sana. Kwanza nawashukuruni sana wote, kwanza niwapongeze wote kabisa ambao mmefanya jambo hili kutokea. Mimi nianze kwa kuambia nyie ndugu zangu, wadogo zangu wa Tanzania wenzangu wa Gen Z, nyinyi ndio mtakaoikomboa Tanzania hii. Kazi mliyoianza ni matokeo ya baba zetu, kaka zenu kuwa waoga, kuogopa kuongea truth to power na uchawa ambao ulitengenezwa. Nyinyi vijana wa Gen Z hamna future. Viongozi ambao wamekuwa ni viziwi hawawasikii. Nyinyi vijana wa Tanzania mnaosikiliza, mlio vyuo vikuu, mnaoitwa sasa hivi maafisa usafirishaji, hamna future kwa sababu unakuwa na serikali ambayo asilimia 70 ya Watanzania ni nyinyi hapa mliokuwa katika ukumbi huu, lakini maamuzi ya maisha yenu yanafanywa na watu kama mzee Wasira ambaye mpaka leo kuna baba zenu wamezaliwa mpaka wanakufa, Wasira bado yuko kwenye CCM. Watanzania huwa hatusikii na kuelewa. Naongea na nyinyi ma CCM, mnaamini kwamba mna chama chenu, ni kwa sababu mmechagua kuto kusikiliza. Rais mstaafu Jakaya Kikwete aliwaambia CCM ina wenyewe. Wewe CCM ambaye umegeuzwa kuwa chawa, CCM sio yako, muulize Polepole. Hakuna mtu ambaye alikuwa na heshima ndani ya nchi hii anastahili kupewa heshima zote ndani ya nchi hii kama mzee Warioba. Alianzia TANU, leo ni CCM. Anasema ana wasiwasi wa kuuawa, anatishiwa kuuawa na nani? Na wenye CCM yao.
Watanzania wengine mnaonisikiliza, sisi ndio tumeifikisha Tanzania hapa ilipo, kwa kuwa Nyerere alikiri, alitengeneza Watanzania waoga, ndio baba zetu wakina sisi. Alitengeneza Watanzania waoga to speak truth to power. Amekuja Mkapa, no, Nyerere mpaka Mkapa ilikuwa ni Watanzania waliokuwa wanatengenezwa kuwa waoga, huwezi ukaongea the truth to power. Kikwete ametengeneza Watanzania machawa. Kabla ya enzi ya Kikwete, vyuo vikuu wakiona hata chakula tu kinaweza kikasababisha mgomo na ukazima nchi nzima. Wafanyakazi walikuwa wanagoma nchi nzima kwa kudai haki zao. Walimu walikuwa wanagoma nchi nzima kwa kudai haki zao, mpaka pale serikali inapokaa chini na kuwasikiliza. Hakuna mtawala yoyote anayewasikiliza vijana anayewasikiliza Watanzania sasa hivi. Wao wamezoea kwenda kutoa matamko, utake usitake. Mtanzania wewe ni nyumbu, Mtanzania wewe ni punda, Mtanzania wewe ni kenge, Mtanzania wewe ni mbwa. Haya sio majina nimeyatengeneza mimi, ni majina yaliyotamkwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuwazungumzia Watanzania. Sasa wewe unayekaa nyumbani, wewe unayoridhika, unaridhika kwa kuchagua. Vijana hao wa Gen Z wamemwaga damu yao. Sisi kama taifa hatujaomboleza hata kifo cha mtoto mmoja, hata kifo cha mtoto mmoja hatujaomboleza kama taifa. Wanaomboleza vituo vingapi vimeunguzwa, mabasi mangapi yamechomwa, sijui pikipiki ngapi. Wana hiyo namba, hawajatoa namba ya Mtanzania aliyeuawa. Wewe mzazi, wewe ndugu, wewe mjomba wa kijana ambaye aliuawa na mpaka leo hujaupata mwili wake, umenyamaza kimya, humtendei haki huyo mtoto.
Tosho dakika, msisahau dakika jamani.
Hiyo inakutosha wewe kuandamana kwenda kudai haki ya kupata mwili wa mtoto wako. Hakuna kiongozi hata mmoja ambaye amewahi kutamka
Tosho, dakika 5 zimeisha nafikiri.
kwamba tunasikitika kwa haya yaliyotokea. Waliitwa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam, wakaulizwa, wewe ulitumia busara gani kumruhusu mtoto wako aende kuandamana? Kuandamana ni haki ya kikatiba, na wazee mnaojiita wazee mkapiga makofi, unapiga makofi kushangilia damu ya mtoto wa Kitanzania iliyomwagika. Damu ya mtoto wa Kitanzania iko ndani ya mikono yako. Badala ya kuwaita vijana wa Kitanzania na kusema vijana njooni niwasikilize, unaita wazee wa Tanzania wakina Wasira waende kuamua mambo ya watoto wa Kitanzania ambao nyie mpaka leo mnahangaika kutengeneza maisha, mnatafutiwa ajira za kwenda kuwa maafisa usafirishaji Uarabuni, mnaambiwa, mnapongezwa kwamba mwanzishe vikundi vyenu vya maafisa usafirishaji. Watoto wao tumewaona wanachezea dola, watoto wao tunawaona wanaendesha mabugati, watoto wao tunaona wanaenjoy maisha, lakini mtoto wa mzee Halima, mtoto mama yake na Halima, baba yake na Jumanne, baba yake na Hamisi, baba.
Kaka Mwaipaya ulikuwa umezungumzia nani sijui aongee. Kaka Tito, halo kaka Tito, tunaomba ufungue maiki yako dakika 5 tu, utupe dondoo muhimu, tunakusikiliza.
Hai, mnanisikia?
Karibu.
Mnanisikia? Asante, asante sana.
Mimi nimejiunga kwenye hili jukwaa mara nyingi tu nakuja kusikiliza na ninawapenda sana kwa sababu ya mchango wa kila mmoja kwenye movement, na tumefanya hivi kwa nafasi zetu tofauti tofauti. Ninafahamu kwamba kuna shauku ya kumsikiliza ama kumpandisha Comrade Suleimani, na ninaomba moderators msikilize. Mimi nimesoma kwenye maoni hapa chini, watu wanamngoja, lakini vile vile watu wanamgoja.
Uh, samani kaka, samani kaka Tito, ni kweli lakini yeye hayupo hapa kwenye listi ya request wala kwenye ground hapa hatumuoni, ndo maana.
Oh,
Hosti ndo ana mamlaka ya kumpandisha.
okay, haina shida.
Hosti umpandishe.
Oh, haina shida, haina shida, lakini akija, kwa sababu nimeona watu wengi wanamhitaji. Sasa mimi situmii hata dakika 5. Mosi, Nicodemus Julius Loyore tunashughulikia kesi yake. Hajapotea, yupo, yuko polisi na tunashughulikia swala lake tukiwa na uhakika wa matokeo, na matokeo ni kuachiwa, hakuna matokeo mengine. Tutatoa taarifa, lakini tunajua alipo, kituo anachoshikiliwa. Leo tumepambana na jana vile vile, lakini tunadhani kwamba ataachiwa hivi karibuni. Pili, mimi Twaha amewaambia ni mwanasheria, lakini mara nyingi sipendi kujitambulisha kama mwanasheria kwa sababu hatuna utawala wa sheria Tanzania. Mimi napenda kujitambulisha kama mwanaharakati. Sisi tumefungua kesi nyingi sana, nyingi sana hivi karibuni. Tumefungua kesi kama nane kwenye mahakama nyingi, zikiwemo za kwetu nyumbani, mahakama za kikanda, lakini vile vile mahakama za kimataifa. Sasa nitazungumzia kesi tatu ikiwemo ya kwanza hii ya watu kupotea. Kuna swala limezungumzwa awali na kaka zangu wanasheria akiwemo Baba Mwita ambaye tumekuwa naye muda mrefu kwenye movement hili la watu wengi sana. Tumepoteza ndugu wengi sana, sio tu ambao tumeshindwa kuwazika, lakini ambao hatujaweza kufahamu wako wapi. Sasa tumefungua kesi mbili Mahakama Kuu ya Tanzania ambazo pamoja na mambo mengine tunahitaji uchunguzi wa kimahakama katika matukio yaliyotokea tarehe 29 na kuendelea. Na moja ya object yetu tunahitaji iundwe tume ambayo ni independent, sio hii tume ya kipumbavu ya Chande, tume ambayo ina ushiriki wa Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na kadhalika, kwa ajili ya kuangalia mauaji yaliyofanyika wakati wa hicho kilichoitwa uchaguzi. Hatudhani kwamba ni jibu la kila kitu kilichotokea, lakini angalau ni hatua, na kesi hiyo inakuja siku za usoni. Swala la pili ambalo nilitaka nizungumze, tumekwenda mahakamani pia kuangalia masuala kadhaa ikiwemo kuzimwa mtandao na kuzuiwa kupatikana mitandao ya kijamii Tanzania. Tumekwenda mahakama zetu za nyumbani, lakini pia tumekwenda mahakama ya Afrika Mashariki. Tunadhani kwamba tunaweza kuibua mjadala kupitia mifumo ya mahakama na tukapata matokeo hata kama hatuyataki au hata kama yatachelewa, lakini tutapata matokeo fulani fulani. Tumekwenda vile vile mahakama ya Afrika Mashariki. Juzi tumetoa taarifa kwa umma, mimi na mshirika wangu Bob Chacha Wangwe, tumefungua kesi ya kupinga upumbavu uliofanyika Tanzania ambao CCM waliuita uchaguzi. So tumekwenda mahakamani, mahakama ya Afrika Mashariki kuomba intervention ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwamba Tanzania imevunja mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sababu ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kesi ya mwisho ambayo ni muhimu sana na mimi ninawaomba tusikatishane tamaa kabisa. Tusikatishane tamaa kabisa, especially sisi wanasheria, na ninaongea hii kama onyo kwa sababu ninafahamu miongoni mwetu kumekuwa na sentiment kwamba ICC, International Criminal Accountability Mechanisms, ziko responsive, zinachukua muda na kadhalika.
Sasa kesi yetu ambayo iko ICC inasimamiwa na mawakili, chama cha mawakili cha Madrid, lakini pia na mawakili kutoka South Africa na Uingereza wanawakilisha Watanzania. Siku ambayo tumetoa taarifa kwa umma, of course wametoa, tulishare jina la wakili mmoja tu, lakini kuna mawakili zaidi ya 12 ambao wanaiwakilisha Tanzania. Nimesikia mtu mmoja anasema kwamba kesi iko listed tarehe 20 na kadhalika, lakini sio kweli. Kesi iko kwenye hatua za awali, ushahidi umekusanywa wa kutosha, na tunachosubiria ni prosecutor atoe tamko la kukiri kwamba amepokea kesi na anafahamu kwamba kuna kesi, kwa sababu ukipokea kesi unapitia ushahidi. Ukipitia ushahidi, una acknowledge kwamba kuna kesi na unatoa taarifa kwamba utakwenda Tanzania kufanya uchunguzi. Kwa hiyo tuko kwenye hiyo hatua. Of course wako kwenye hiyo hatua. Mimi nafahamu kwa sababu ninawafahamu hao watu wanaofanya hiyo kesi. Na baadhi yenu pia mnafahamu. Kwa hiyo kwa kuwa hiyo kesi ipo, ni muhimu kufahamu kwamba iko kwenye hatua gani. Sio kudanganya watu kwamba hii kesi inakuja kusikilizwa tarehe 20. Kwa hiyo hiyo kesi iko kwenye hatua ambayo prosecutor anatakiwa, prosecutor ni mwendesha mashtaka wa ICC, akiri kwamba amepokea kesi, iwe listed, of course imeshakuwa listed, na ikiwa listed atatoa tamko la kwamba anakwenda kuchunguza Tanzania. Na akisha kwenda kuchunguza Tanzania ndo mnaweza kumpa ushirikiano, sio kumpa ushirikiano Chande. Hiyo tume ya Chande ni tume ya kipumbavu tu, ni tume ya watu wapumbavu. Na mimi nashangaa kwa nini Chande, of course watu wanamheshimu, lakini katika jumuiya ya wanasheria Tanzania sidhani kama Chande ana heshima yoyote. Hajawahi kufanya maamuzi yoyote yenye tija katika maendeleo ya sheria Tanzania. Kwa hiyo wanaomheshimu wanamheshimu labda kwa sababu ni binadamu, lakini wanasheria hawamreti Chande kama ni jaji ambaye ni progressive. Kwa hiyo hiyo kesi ya ICC ipo na inakuja, na mimi taarifa ambazo ninazipata ama nazifahamu ni kwamba hiyo kesi iko asilimia 75, na hiyo kesi imemnyima Samia usingizi kiasi kwamba alizimia kwa sababu anajua ameua, taarifa zipo, ushahidi upo na kila kitu kipo. Whether itachukua muda ni subjective. Waziri Mkuu wa Bangladesh aliyeua waandamanaji mwaka jana alikuwa indicted. Amekuwa indicted na haikuchukua muda, mwaka huu alihukumiwa, alikutwa na hatia na ICC, na sasa hivi anaishi kama digidigi. Anaishi kama digidigi kwamba hawezi kukaa public kwa sababu sehemu yote anayokaa public anakuwa anajiuliza, hapa nitakamatwa? Niko kwenye territory ambayo ninaweza nikakamatwa kwa sababu mimi ni criminal. Na ndicho kilichotokea Venezuela. Kwa mimi sina mengi ya kuzungumza, nilikuwa na dakika 5, sio kama nimemaliza ama sijamaliza, lakini ninaunga mkono kinachozungumzwa hapa, ninaunga mkono mazungumzo ya kwenda mbele, ninaunga mkono maandamano yasiyo na kikomo, ninaunga mkono jitihada za kimahakama, naunga mkono kila kitu ambacho kitatusaidia kuondokana na hili jinamizi ambalo limetutawala kwa miaka 60. Asanteni.
Bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys.
Skies are blue to see you once.